Uliopewa bado wana Kasulu mjini tuna nafasi ya kukuuliza maswali. Uongo kweli? Wanaosema tuko tayari kumfunda, nyosha mkono juu. Sitaki walinzi, sitaki bodyguard. Profesa, shika hizi bendera kawape wananchi 30 bila ulinzi. Wakikupiga, wakikuvamia, waache. Yeah. Mwacheni, sitaki apewe ulinzi wowote. Huyu ni mtumishi wa umma. Kada upo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! CCM oye! CCM oye! Profesa, mimi ni mwanamuziki wa mashairi, lakini sijaja Kasulu kwa ajili ya kuimba mashairi. Nimekuja Kasulu kwa ajili ya kujiridhisha, kwa ajili ya kujiuliza, kwa ajili ya kuwauliza mwenyekiti wa CCM wilaya. Yupo? Simama. Mmempima mjampima? Mmempima mjampima? Kaa chini mtumishi. Wana Kasulu, mjomba ameacha kampeni kule Dodoma kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya hadhi, kwa sababu ya utumishi, kwa sababu ya kazi nzuri aliyojifanya Profesa Ndalichako. Ndio maana niko Kasulu hapa.
Say.
Tukizungumzia elimu bure,
Say.
mnaanza mambo yenu, mnaanza mambo yenu.
Hapa uchawi mtoboi. Twende.
Profesa, unaweza ukajuta kwa nini umemwalika Mpoto, lakini wananchi hao wa Kasulu wakisema hapana ni hapana, wakisema ndio ni ndio. Wananchi wa Kasulu hawajawahi kuwa wanafiki. Simbi, ila tunataka tuzungumze kwa sababu tumebakisha masaa machache. Uongo kweli? Uongo kweli? Profesa, baadhi ya wabunge, baadhi ya watumishi wakishachaguliwa wanajisahau. Wanasema V8 ndio za kwao na wanafunga vioo. Kweli uongo?
Mimi mwenyewe jana nimemwambia mama acha hizo.
Naomba mpatie mic.
Mimi mwenyewe jana nimemwambia mama acha hizo masuala V8, tembelea taxi.
Profesa, shika mic.
Bora mchane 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 mwambie yo.
Ukimwalika mjomba imekula kwako kama sio mtumishi wa umma.
Kweli kweli kabisa.
Uongo kweli? Profesa, watu hawa wameacha shughuli zao. Watu hawa wamefunga biashara zao. Watu hawa wamefunga saluni zao. Watu hawa wamesimamisha biashara zao za bodaboda. Watu hawa wameacha biashara sokoni. Watu hawa wameamua kuja katika uwanja huu bila kujali mvua, jua na vitu vingine vyote. Naomba nikuulize maswali manne.
Mupe mupe. Mimi hapo ndogo nakukubali.
CCM oye!
Kabisa wewe. Makavu life.
Moyo wa binadamu una vyumba vinne.
Shughuli yake. Prof, hayuko Magufuli hapa, hayuko Mama Samia, hayuko mtu yoyote. Tuko sisi na wanakasulu mjini na tunakwenda kufanya maamuzi kesho asubuhi. Simama.
Bora chukueni kiti, hakuna kukaa hapana. Ni kusimama tu.
Katika vyumba vyako vinne vya moyo umeweka nini kwa wanakasulu mjini? Kwanza, kama swali la kwanza.
Nimeweka upendo.
Chumba cha kwanza umeweka upendo kwa wanakasulu mjini. Piga kelele na shangwe kubwa. Chumba chako cha pili umeweka nini, Profesa?
Nimeweka upendo.
Chumba cha pili ameweka upendo kwa wanakasulu mjini. Chumba chako cha tatu umeweka nini kwa wanakasulu mjini?
Nimeweka upendo.
Asante.
Chumba cha tatu ameweka upendo. Chumba chako cha nne na cha mwisho umeweka nini kwa wanakasulu mjini?
Nimeweka maendeleo.
Piga kelele! Piga kelele! Wanakasulu wangapi wananihakikishia kwamba kutakapopambazuka misa ya kwanza au tunapokwenda msikitini kwenye swala ya alfajiri, ili jambo litakuwa limeshaisha kwa ndalichako? Chege yuko wapi? Mwambie aje Chege Chigunda. Lina Sanga, tumetoka Dar es Salaam kuja hapa kuja kujiridhisha kwamba wanakasulu. Mimi kwa historia na wajua wanakasulu, kama mtu wamtaki kesho asubuhi wanamuacha. Uongo kweli? Ukizingua haukai hata masaa 4. Uongo kweli? Hawa ndio wanakasulu mjini ninaowajua mimi. Sasa wanaosema kesho asubuhi mama yangu Malkia wa nguvu Profesa Ndalichako wanaenda kupiga kura ya ndio, naomba mpige kelele na mnyoshe mikono juu. Basi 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 basi. Chege yuko wapi? Anakuja au tuamshe na wimbo wako?
Tuamshe.
Tuamshe.
Yeah.
Sasa Profesa, najua utakuwa na muda wa kuzungumza, lakini mimi natakiwa kuwahi Dodoma na kuna private jet inanisubiri hapo nje. Nimekuja kujiridhisha. Naomba nikusikie kwa maneno, usitumie zaidi ya sekunde 60. Waambie hao watu maneno nitakayojiridhisha na kuona kwamba utakachosema ndicho utakachoishi nacho kwa dakika moja. Alafu DJ niamshie wimbo wa Lina, turuke wote tuamini kwamba asubuhi kabla hatujapambazuka tunakuwa tumemaliza jambo letu. Uongo kweli? Kasulu mjini tuna jambo letu, hatuna? Piga kelele! Piga kelele kwa Ndalichako!
Umesikia?
Sema nao nikusikilize. Nakagua maneno yako Profesa. Nakagua maneno yako.
CCM oye! Kasulu oye! Kasulu oye! Ndugu zangu wana Kasulu, kama mnavyonifahamu, naitwa Joyce Lazaro Ndalichako, na leo ni siku yangu rasmi ya kuhitimisha kampeni. Ninaomba mnitume niwe mtumishi wenu na niwahakikishie ndugu zangu, nina ari ya kuwatumikia, nina uwezo wa kuwatumikia, na ninawahakikishia kamwe sitaangusha wana Kasulu. Oye! Hamtajutia kura zenu. Nitashirikiana nanyi katika kuleta maendeleo. Yale mambo yanayoonekana kama hayawezekani yatawezekana. CCM oye!
Profesa, naomba tulia, una haraka, una hadi mkutano uso wa kwako. Kama kweli wewe ni mwana Kasulu mjini, niambie changamoto tatu za wana Kasulu mjini.
CCM oye! Wana Kasulu mjini, changamoto kubwa maji.
Fika saa ngapi utakuwa umemalizana nayo?
Nikisha hapa tu naanza na maji.
Piga kelele! Changamoto ya pili,
Changamoto ya pili, barabara. Mvua ikinyesha hazipitiki.
unakwenda kumalizana nayo saa ngapi na dakika ngapi, sekunde ya ngapi?
Nitakwenda sambamba barabara na maji, nikiapa tu naenda sambamba.
Piga kelele! Ya tatu na ya mwisho,
Ya tatu na ya mwisho, umeme, hasa vijijini.
Wangapi wanasema hizo ni changamoto kubwa muhimu? DJ, Profesa, tuna waandishi wa habari, tuna makada wa Chama cha Mapinduzi, makada wa Chama cha Mapinduzi, simameni, simameni, simameni makada. Hao ndio wenye ilani yao, si ndio? Mmeweka umeme kwenye ilani ya Kasulu mjini, maji mmeweka, barabara mmeweka. DJ amsha